Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kadhalika wanadarsa wenzangu, hii ni siku nyingine tunakutana tena katika darsa yetu ya USUULUL-FIQH, na leo tulitazame neno almakruhu. Almakruhu ni neno la lugha ya Kiarabu na wanalugha wameliarifisha wakasema huwa fi lugha, nalo neno hili katika lugha dhiddu almahbube, ni kinyume ya chenye kupendwa. Yani ukisema almakruhu kinyume chake almahbubu. Makruhu ni kitu chenye kuchukiza, kinyume chake mahbubu ni kitu chenye kupendwa. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa USUULUL-FIQH wameliarifisha neno makruhu wakasema ma yumdahu tarikuhu, ni lile jambo ambalo husifiwa mwenye kuliacha. Ukiacha makruhu unasifiwa wewe. Wala yandamu fa'iluhu, na wala hajuti mwenye kulifanya. Wakatoa mfano wakasema kal israfi fil wudhu'i, kama vile kufanya fujo katika maji ya udhu. Huwezi kujuta ukifanya hivyo, lakini ukiacha unasifiwa sababu umeacha makruhu. Wa aktharu itlaqihi, na mara nyingi hutumiwa neno hili, au unaweza ukasema wa aktharu itlaqihi, na matumizi yake yaliyo mengi zaidi, ala ma nuhiya anhu nahyu tanzihi, huwa linatumika juu ya kile kilichokatazwa, katazo lisilokuwa la haramu. Wa ala mukhalafati almandub, na makruhu ni kinyume cha mandubu. Waqad yutlaqu ahyanan wa yuradu bihi alharam, na hutokea likaachiliwa neno hili makruhu wakati mwingine na ikawa kinachokusudiwa kwa neno hilo haram. Sio kila linapoachiliwa neno makruhu lina maana hiyo ya kwamba husifiwa mwenye kuacha na hajuti mwenye kufanya. Wakati mwingine linaweza likaachiliwa neno hilo, yani likatamkwa wa yuradu bihi alharam, na ikawa kinachokusudiwa kwa neno hilo ni haramu. Kakaulihi taala, kama vile kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu aliposema ndani ya Qur'ani, kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, yote hayo yamekuwa ni maovu mbele ya Mola wako yenye kuchukiza. Sasa makruhu iliyotajwa hapa ni makruhu ya haramu. Wal makruhu ghairu ma'muri bihi, na makruhu si jambo lililoamrishwa. Lianna al-amra, kwa kuwa amri istidaa ni ulingano wa kutakiwa kufanya jambo, wa talabu na ni takwa. Wal makruhu ghairu mustadaa wala matluba, na makruhu si kitu anachoitiwa mtu kukifanya na wala si takwa. Kwa hiyo makruhu ghairu maamuri bihi ni jambo ambalo halikuamrishwa. Ni vyema kwa Muislamu kuiepuka makruhu. Leo tutaishia hapa. Darsa yetu itakayofuatia tutalitazama neno alharam. Lakini kikubwa nachokuomba ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya MASJID ZAINAB TV Nyashishi. Faida ya kusubscribe Ni wewe kupata notification mapema mara tu tunapokuwa tumerusha darsa zetu. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa na utastafidi na utakuwa umetoa mchango wako fulani ili darsa hizi ziwe na muendelezo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiq. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.